Kama utakuwa umefuatilia kwenye mitandao ya kijamii huko, kumekuwa kuna story nyingi sana zikimhusisha Alikiba kutoka nje ya ndoa, lakini pia kwamba yuko kwenye ndoa au vipi. Lakini Alikiba mwenyewe leo hii amefanya mahojiano akiwa anaulizwa pale na Clouds. Nadhani waliuliza mwanadada mmoja anayefahamika kama The Tanzanians Lioness kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuzungumza ya kuwa Alikiba walikuwa wafanye kazi, lakini akamletea mahusiano na wakawa kwenye mahusiano, lakini Alikiba akawa anamficha kwamba yupo na mke. Lakini pia alivyokuja kwenye social media huko akaja kugundua kuna stories zinaendelea kwamba Alikiba amedivorce, yani ameachana na mke wake. Sasa Amina mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kaona isiwe shida, na hii ni baada ya msanii Alikiba kuja kuulizwa na Clouds wakati anafanya mahojiano leo hii na watangazaji wa pale Clouds. So kile ambacho alifunguka ni kwamba yeye bado yupo kwenye ndoa na anafahamika kuwa ameoa. Kwa hiyo Amina bwana akaona okay, hili jambo hili lisiwe linaendelea huko. Kupitia kwenye kile ambacho amekishare huyu J Maudaku baada ya kushare video hiyo ikimuonyesha Gardner G Bash na watangazaji wengine wa Clouds wakizungumzia swala hilo kwamba Alikiba yuko ndani ya ndoa, na ndio jinsi ambavyo amezungumza mwenyewe. Sasa Amina bwana kaja kujibu hapa kwenye posti hii ya J Maudaku ambayo J Maudaku aliandika hivi: Alikiba funguka, alishangaa ubachela, hajaachana na mkewe Amina. Kwa hiyo hajaachana na mke wake, ndo alivyofunguka Alikiba, yeye bado yupo kwenye mahusiano. Sasa Amina kaja kwenye comment hapa kaweka emoji ya kutapika na kuziba mdomo, yani kama vile ukiangalia ni ka emoji fulani hivi ambako pia watu wengi wanatabiri au huwa wanajua hili ni jibu dhahiri kabisa kutoka kwa mhusika mwenyewe ambaye anakuwa ameshare. Mfano kama wewe mtu amekutumia ukatuma emoji ya kuziba mdomo, ni jibu tosha kwa sababu inaonyesha hutaki kuongea. So Amina ni kama kaziba mdomo na kaweka emoji ya matapishi, yani katapika kile ambacho amekizungumza Alikiba. Bwana, mambo ni mengi kweli. Kuna story kubwa pia ambayo inamhusisha Alikiba na mwanadada huyo, lakini pia tutakujuza hapa hapa Msasa. So subscribe utakuwa kwanza kupata taarifa zetu. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.